Karibu katika sehemu ya pili ya mkasa huu wa kweli kabisa uitwao AISEE, mkasa uliomtokea mwanadada Veronica kisha ukaandikwa naye mwandishi wako George Iron Mosenya, na aliyekabidhiwa nyundo kutia nakshi za sauti ni mimi MK Maria Kahise. Kwa maoni na ushauri wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15. Katika sehemu ya kwanza, mwanadada Veronica anaingia katika sekeseke. Hapo ni baada ya kuitumia pesa ya ada katika kutoa rushwa kwa daktari ili afichiwe siri. Mabalaa yalianzia pale. Twende pamoja katika sehemu ya pili. Kutopokea simu hii ingeweza kuzua tatizo jipya kabisa, hivyo niliamua kupokea. Dia, anayepokea leo ndo anayepokea kesho, hivyo kama umetingwa sana utamtumia baadaye zote kwa pamoja. Mpigaji ni kama alitumwa kunipunguzia uzito wa kufikiri. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Nimepewa nafasi ile bila hata kuiomba, na mwisho wa kutuma pesa ni saa 5 usiku. Sawa Mae, nitafanya hivyo. Nilikubali upesi upesi, hilo likawa sio tatizo tena kwa wakati huo. Nikachukua simu yangu ya mkononi, nikaanza kufanya mawasiliano na watu kadhaa kwa ajili ya kuniwezesha kupata pesa. Sio kwa ajili ya ada pekee, bali pia itakayonilinda siku kadhaa kwa ajili ya mchezo. Nilikuwa tayari nimepokea majina yangu 8 na nilipokea zaidi ya shilingi milioni 9. Anayefanya ujenzi ndiye ambaye nilimpatia pesa zote hizo ili aweze kukamilisha nyumba yake. Nilipompigia alinieleza bayana kuwa pesa pekee anayoweza kunipatia ni shilingi 50,000 tu. Pesa nyingine yote imeishia duka la vifaa vya ujenzi na nyingine amemkabidhi fundi mkuu kwa ajili ya kuwapatia mafundi wasaidizi. Itume katika namba yangu. Sikuwa na mpango wa kukata pesa nisije nikaumbuka mara mbili mbele ya mume wangu na kwenye mchezo. Hadi inatimia saa 7 mchana nilikuwa nimepata jumla ya shilingi 600,000. Hazitoshi kulipa ada ya Justina. Nikisema nielekeze kwenye mchezo ni swala la siku 6 tu na kuwa sina kitu. Wazo likanivamia kuwa inapaswa kumweleza mume wangu ukweli. Ukweli kuwa ile pesa ya ada imepungua, lakini katu nisingeweza kumweleza kuwa eti pesa nilimpa daktari ili afunge mdomo wake. Na kukumbusha kuwa hadi nafunga ndoa sikuwa natambua kama ni nguvu ya madawa ya mganga ama ilipangwa niolewe na huyu mwanajeshi. Huu haukuwa wakati wa mimi kucheza kamari na ndoa yangu. Hivyo kabla hata ya kuwaza nitazungumza nini na mume wangu, nilichagua kwenda kwa mganga ili aniwekee sawa kila kitu nitakachozungumza. Yule mwanajeshi asije akanipandishia maruani na kunitupia virago nje. Ningekimbilia wapi mimi Vero? Justina pekee ndiyo aliyeweza kula chakula akashiba. Mimi mwenzenu hata hamu ya kula sikuwa nayo. Naendesha gari kwa uzoefu tu, lakini akili yangu ilikuwa imevurugwa sana. Ni kilomita zaidi ya 40 toka ilipokuwa shule ya kina Justina maeneo ya Mbezi Afrikana hadi makazi ya mganga wangu Buza kwa Mama Kibonge. Nikainyanyasa barabara ya lami hadi kufika nyumbani kwa mganga. Nageuza shingo yangu, Justina hoi amesinzia. Afadhali. Nikashuka garini nikamwacha akiwa amejilaza pale katika kiti cha nyuma. Nikashusha dirisha moja ili aweze kupata upepo. Hatua kwa hatua nikaingia katika ile kaya iliyokuwa na watu wengi kiasi cha kutotambua nani ni mteja na nani ni msaidizi wa mganga. Kila mtu na 50 zake. Hodi, babu yumo? Nikamuuliza mwanamke mmoja aliyekuwa ameketi chini, wenzake wakiwa mbali kidogo na yeye. Badala ya kunijibu alianza goma tena akinisihi nikimbie. Cha ajabu mwingine ananiambia, simama, simama mama, usikimbie. Sauti zinapazwa kunielekea, huyu ananisihi nikimbie, mwingine anasema nisimame. Nakumbuka uoga wangu juu ya mbwa.
Mara zote ambapo huwa napewa onyo la kukimbia ndio ambapo naanza masafa. Huyu naye nikamtazama kwa namna ile ile. Kosa lilikuwa moja tu, nilikuwa nimevaa viatu virefu. Hatua mbili, ardhi ikanitamani, ikanivuta niikumbatie. Mimi nikakumbatia ardhi na yule mwanamama akanirukia mimi na kunikumbatia. Harufu yake ilikuwa ni kali, lakini inayovumilika, ila meno yake aliyoyaunganisha katika bega langu kwa kuning'ata yalileta maumivu yasiyovumilika. Anang'ata huku ananguruma. Sekunde chache tu za kizaazaa zikaacha mchuruziko mkubwa wa damu. Zoezi la mganga sio tena kunipa dawa ya kumlainisha mwanajeshi, ni dawa ya kukausha zile damu kwanza katika bega langu. Damu ikakauka, huku nikiwa shuhuda namuona mganga akiagiza dawa ziletwe kutoka katika duka la dawa za binadamu ili nipakwe kabla hajanifunga plasta. Kilichokosekana pale ni sindano tu ili nyumba ya mganga igeuke kuwa zahanati. Ile pesa niliyotumiwa katika simu ikaanza kupungua, 50,000 ikatolewa. Mganga katika kupandisha mashetani yake nisiyo na uhakika nayo, alidai kuwa inahitajika 40,000. Ndiyo sasa atengeneze dawa, maana yule mume wangu analindwa na mizimu mikali sana ambayo si rahisi sana kuidanganya. Tena mganga alikazia kwa kusema hakuna mwanajeshi ambaye halindwi na mizimu. Tena hawa wa vyeo vya juu wanalindwa na hadi mizimu minne tofauti. Pesa ikatangulia, dawa ikafuata, ikiambatana na masharti kadha wa kadha ambayo ninayamudu. Sasa mganga, na jeraha langu nitamwambiaje sasa? Hata ili swali nilimuuliza mganga. Unaweza ukadhani nilikuwa mzembe sana, lakini huyu mume wangu alikuwa mtu wa kunyoosha sana mambo yake. Sijui ndo tabia za kijeshi au ni makuzi yake. Yaani Sululu akisema anaenda mtaa wa pili, basi ni mtaa wa pili anageuza nyumbani. Habari za kusema oh, nilifika mtaa wa pili nikakutana na Athumani akaniambia nimsindikize mtaa wa saba, na huko mtaa wa saba sijui tukakuta ugomvi tukaanza kuamua. Hizo habari hakuwa nazo kabisa, na hakupenda watu wake wa karibu wawe hivyo. Ukizingatia mimi nilikuwa mtu wake wa karibu sana. Nitamwambiaje sasa kwamba nilikuwa ndani ya gari, kuna mtu meno yake yakamponyoka yakaingia ndani ya gari na yakaanza kuning'ata? Mganga akanifariji, lolote utakalosema atakusikiliza na ataelewa. Hautatumia nguvu nyingi kwenye hii dawa, hakuna anayeweza kuchomoa. Mganga anazidi kujitamba. Basi nikapokea zile dawa, nikaanza kwanza kutumia moja pale pale kwa kuogeshwa nayo, kisha nyingine ningezitumia nyumbani. Sasa nipo tayari kuondoka, nikaaga. Mguu wa kushoto ukatangulia, ukafuata ule wa kulia hadi nilipolifikia gari langu. Nikaufungua mlango wa mbele na kuingia. Nikaziweka zile dawa sehemu ya wazi ili isitokee namna yoyote, nikazisahau mle ndani ya gari. Nawasha gari ili niweze kuondoka, ndipo ninapogundua kuwa ndani ya ile gari kuna abiria mmoja na dereva mmoja. Abiria ni Veronica na dereva ni Vero. Aisee, moyo ulipiga kwa nguvu sana. Kitoto kilichozaliwa Masaki, mitoko yake sehemu kubwa kubwa ambazo bila pesa haziingiliki. Kitoto kilichoanza kupanda ndege kikiwa tumboni na kisha kikapanda tena na tena. Sasa sikioni ndani ya gari, na eneo ambalo nipo ni Buza kwa Mama Kibonge, mitaa ambayo kama kamewahi kusikia basi ni redioni, tena pale ambapo baba yake huwa hayupo ndio napata wasaa wa kuweka hizo nyimbo, na kama unavyojua nyimbo za singeli Buza haikomi kutajwa. Justina, Justina, nikaanza kuita huku nageuka kutizama ni wapi itakapotokea, nijipange namna ya kumtwisha kwenzi zito ambalo litaondoka na sentimita kadhaa za urefu wake. Je, we Justina? Hakuna mtu. Nikaita tena na tena, lakini wapi? Wenyeji wangu ni ile kaya ya mganga. Nikaamua kurejea upesi bila hata kufuata taratibu maalum. Nimechanganyikiwa, simuoni mtoto.
Si ulimwacha garini, sasa ametokaje? Dirisha moja lilikuwa wazi. Jamani mwanangu, tamwambia nini baba yake mimi? Tasema nini mimi? Mganga na wasaidizi wake wakatoka katika kile kibanda, wakaanza kunisaidia kumtafuta. Wanaita na kuuliza, lakini mtoto haonekani. Aisee, nilijidanganya kuwa habari za mchezo na ada ya Justina vilinifuruga, lakini nakwambia ukweli, hakuna kilichonivuruga zaidi ya Justina mwenyewe kupotea, tena katika mazingira ya kutatanisha. Kaa hapa utulie, tunamtafuta. Kwani yupoje na amevaaje? Hapana, siwezi kutulia, naenda na nyie, siwezi kubaki nyuma. Amevaa nguo za shule, shati la drafti za bluu na sketi ya ugoro. Nywele zake ni ndefu sana, zimebanwa na kibanio cha rangi ya dhahabu. Nazungumza huku tunatembea. Naitizama saa yangu, tayari ni saa 8, masaa kadhaa kabla haijatimia saa 11, mida ambayo gari huwa linamrudisha Justina nyumbani ikiwa wazazi hatujamfuata. Pita huku, pita kule, katiza huku, tokea mtaa ule, wasili ofisi hii na ile, hakuna matumaini yoyote. Breki iliyofuata ni msikitini. Tangazo likatangazwa kwa kurudia rudia, lakini wapi, mtoto haonekani. Kama mtihani wa mwanzo ulikuwa ni moku, hii sasa ni mtihani wa taifa, na tena umeletwa kwa lugha ya Kichina. Wenzangu wote wamepewa majibu, lakini mimi sina ninachoambulia, ninabaki kuhanyahanya tu. Masaa yanakimbia ili yaniumbue. Saa 10 ikahitimu na hakuna mafanikio yoyote. Justina haonekani. Mbaya zaidi, sipo jirani na Masaki, sioni Msasani wala Oysterbay. Nipo Buza kwa Mama Kibonge. Kwamba nimpigie mume wangu simu nimwambie mtoto amepotea na nilifikaje huku, au niseme nilipotea njia nikafika huku Buza kwa Mama Kibonge, na nilipofika bahati mbaya mlango wa gari ukafunguka, mtoto akaniponyoka. Lo, lo! Awali nilipotambua kuwa ile risiti haiwezi kuwa pesa, niliwaambia nilihisi kuwa kuna dalili za wazi kuingia katika siku zangu, si ndio? Ila hii ya sasa, kufikia saa 11 jioni tayari nilikuwa nimebadilisha pedi tatu. Pedi tatu, ladies and gentlemen, nilikuwa nimekamatika haswa. Ama kweli nilikuwa nimekamatika. Balaa moja linazaa balaa jingine, na siku bado haijakamilika. Nini kitajiri kwa mwanadada Veronica? Majibu yapo katika kuendelea kusikiliza mkasa huu, mkasa ulioandikwa naye George Iron Mosenya anayepatikana kwa nambari 0655727325 na kusimuliwa nami MK Maria Kahise. Kwa maoni na ushauri wasiliana nami kupitia simu nambari 0742596015. Asante.